Hapa tuna comment kadhaa. Watu Miklos anasema we say something like this in Hungary, you are so many persons as many language you speak. Kweli kweli, vizuri sana, vizuri sana. Ya, wakati unazungumza Kiswahili inaonekana uko tofauti, unajihisi Mswahili. Wakati unajifunza Kituruki ukiongea unajihisi Mturuki hivi hivi, yaani inakuwa ni tofauti tofauti.
Wakati ninapoongea Kiswahili ni kama ninakuwa mtu tofauti. Ninajisikia vizuri wakati ninaongea, ninafurahi zaidi. Na ni kama utamaduni unaniingia kidogo ninapoongea Kiswahili. Ninajisikia kuwa mkarimu zaidi, najaribu kuongea na watu wengi sana zaidi kuliko wakati ninapoongea Kiingereza. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba hiyo ni kweli kabisa.
Ndio hivyo hivyo, na kama nilivyotazama pia watu wengine ninaona namna wanavyoongea Kiswahili unahisi ni kana kwamba ni Watanzania au Wakenya, alafu wakibadilisha kuanza kuongea Kiswahili tena unaona ni kama ni mtu tofauti tena. Akibadilisha kianza kuongea Kiingereza kwa mfano, nimekuwa na wewe mwenyewe, nimemwona Baba Jimmy, sijui unamjua Baba Jimmy sio?
Ndio.
Ndio, anaongea Kiswahili. Ukimsikia akiongea Kiswahili utafikiri ni mmoja kati ya watu ambao wamezaliwa hapa Kenya, magharibi mwa Kenya. Na vile vile Bongo Zozo pia akiongea Kiswahili utadhani ni mtu ambaye amezaliwa Tanzania kabisa, na akiongea Kiingereza unaona ni mtu tena tofauti. Umeona? Sasa inakuwa tofauti tofauti vile vile.
Ni kweli kabisa. Uliuliza mapema nini zaidi ya mawasiliano ambayo mtu anapaswa kujifunza Kiswahili, na nitasema ni hiyo pia, kwa sababu kama hujifunzi Kiswahili, ni kweli kuna watu wengi kutoka Kenya na Tanzania ambao wanaongea Kiingereza na unaweza kuongea nao kwa Kiingereza, lakini kama vile ambavyo tumekuwa tunasema, ukiongea nao kwa lugha yao utaona kama mtu tofauti kidogo.
Ndio.
Utaweza kujifunza kikweli tabia yao na jinsi ambavyo wanakuwa katika maisha yao.
Kweli.
Kwa hiyo ni zaidi ya mawasiliano kabisa, kwa sababu unaona upande mwingine wa mtu ambao huo upande unaweza kukufurahisha na kukusaidia kufahamu huyo mtu kwa kina zaidi.